Huyu mmoja anasema kwamba mimi na mume wangu tumetengana kwa muda wa mwaka mzima, lakini sasa nikienda kwa kadhi kudai talaka yangu, huyu mwanamume asema ataka nimregeshee mahari. Mahali hii ni mahali ambayo au mada hii ni mada ambayo inasikitisha sana kwa wanaume. Mada hii ni mada ambayo inasikitisha sana kwa wanaume, na ukiingilia masala ya ndoa na ukitaka kujua majumbani kinachoendelea katika wanandoa, utakuta kuna unyama mwingi kupita kiasi. Unyama kutoka kwa wanaume ndani ya majumba ya ndoa ni mkubwa na ni mzito kupita kiasi vile ambavyo kwamba pengine utafikiria. Yaani wanawake wanateseka sana, wanawake wanalalamika sana, wanawake wanaumia sana. Wanawake wanaumia sana kupitia kwa wanaume ambao kwamba ni swagain, wanaume ambao kwamba hawana ubinadamu, wanaume ambao kwamba hawajui malengo ya ndoa ni kitu gani. Ndio wakafikia katika hali ya kwamba wao wanaweza kujasiri kuwatesa wanawake. Mwanamke imekuwa hamuendani tena, hamtakani tena, maisha ya ndoa kwenu yashafikia ukingoni. Imsakun bima'ruf au tasrihun biihsan, hakuna haja ya kumtesa mtoto wa watu. Yani watoka nyumbani sasa, huyu anasema mwaka, kuna wengine anasema mimi na mume wangu hatuko pamoja takriban miaka 8, lakini mume ukimwambia nipe talaka asema mimi sijui kuacha, mimi najua tu kuoa. Mume akiambiwa nipe talaka yangu asema utaregesha mahari yangu yote ndio mimi nikupe talaka. Haya sawa, huko wakati ambao mume anaweza kudai mahari yake, lakini sio kila wakati mwanamke akisema nipe talaka yangu eti wewe umeinuka wataka kudai mahari yako. Basi hata hayo ni afadhali. Kuna wanaume wengine huamka tu asubuhi aambia mwanamke, bwana mimi sikutaki tena, nipe mahari yangu nikuache. Yani wewe ndio hunitaki tena, kisha mimi nitoe mahari nikupe uniache. Mwanamke hakudai talaka wala mwanamke hakutaka kuachwa. Wewe dume tu kama shaitani, asubuhi umeamka wamwambia mwanamke mimi sikutaki tena, nipe mahari yangu nende zangu. Hebu wewe ni mtu aina gani? Wewe ni shaitani, wewe ni jini tena ifrit. Wewe humtaki mwanamke, imsakun bima'ruf au tasrihun biihsan. Mwambie bwana, tumeshikana kwa muda hapa na tumekaa alhamdulillah muda ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukadiria kukaa. Leo mimi naona moyo wangu umekuwa ni basi, sitaki tena haya maisha. Kwa hiyo bwana, kwa kheri na ihsani, twende nikupeleke kwenu, tu achane kwa wema. Huu ndio binadamu. Sio eti wewe umeamka asubuhi humtaki tena mwanamke, umwambie mwanamke akupe mahari yako wewe ndio umwache. Tayib, tusitoke sana katika mada, isipokuwa tutahusia kwamba wanaume wasiwatese wanawake. Wale ni amana ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa kwa kalimatullah. Inapokuwa ni basi haiwezekani tena, basi tasrihum biihsan, kuachana kwa wema. Sasa huyu ndugu yetu anasema kwamba yeye mume wake wametengana mwaka mzima, lakini sasa ameenda kwa kadhi. Nikienda kwa kadhi, je, mimi nalazimika kuregesha mahari kwa mwanamume? Tunasema kwamba masala haya hayako ala al-itlaq. Huwezi kusema kwamba unafaa kuregesha mahari, wala huwezi kusema moja kwa moja kwamba hufai kuregesha mahari. Chukua kaida, wakati wowote inapokuwa mwanamke ameomba talaka na ana haki ya kuomba talaka, basi mwanamume hana haki ya kudai chochote kwa mwanamke. Turejelea tena, wakati wowote inapokuwa mwanamke ameomba talaka na ana haki katika kuomba talaka kwake, basi mwanamume hana haki kuomba chochote kwa mwanamke, yani hana haki kutaka mahari yake, kwa sababu wanaume takriban 90% wameshikilia mahari, na maal asaf ni kwamba wengi katika wanaume hawajatoa hata hayo mahari. Yeye mwanaume amekaa na mwanamke takriban miaka 20, 25, leo kumetokezea tatizo kidogo, amwambia mwanamke kama unataka nikuache mimi utanisamehe mahari. Yaani unyama wa kupita kiasi. Wewe muda wote hujatoa mahari.
Leo imekuwa wewe ndio mjinga na wewe ndio sheitani, wewe ndio umesababisha mwanamke kutaka kukimbia, kisha umwambia mwanamke kama unataka nikuache utanisamehe mahari. Hakuna sheria hii. Ndio tukasema wakati wowote inapokuwa mwanamume amemsababisha mwanamke kuomba talaka yake, basi mwanamume hafai kuomba mahari. Ili suala hili lijibike kwanza kwa ufupi, tutasema kwamba tumwambia huyu ndugu yetu kwamba inapokuwa mwanamume ndiye mkosa, yani mwanamke amepata haki ya kuomba talaka yake, basi mwanamume hafai kuomba mahari yake, wala mwanamke halazimiki kuregesha mahari kwa nani? Kwa mwanamume. Panapolazimika mwanamke kutoa kitu kumpatia mume, ima ni kitu kingine atoe, ima ni atoe mahari kama ashapewa, ima ni asamehe mahari kama hajapewa, ni pale inapokuwa tumelala, tuko katika furaha, tuko katika maisha ya kawaida. Asubuhi tu tukiamka, mwanamke ambia mume, bana, mimi mume wangu nimekuvumilia siku nyingi, lakini mimi sina tena mapenzi na wewe, mimi sina tena mahaba na wewe, kwa hiyo mimi naona afadhali uniache. Mwanaume hapo una haki sawa, ikiwa waona hakuna tena maisha baina yetu sisi, na mimi moyo wangu wa kupenda na si kufikiria siku moja kwamba utakuja kuniambia maneno haya, lakini pia mimi sitaki kuwa shaitani, sitaki kuwa msumbufu. Maadamu umedai nikuache, mimi naweza kufanya nini? Kukuacha, lakini ningeomba haki yangu nilokupa nipatie mwenyewe. Hapo mwanamume ana haki. Lakini inapokuwa mwanamume hampi mwanamke nafaka, mwanamume hana maskani ya kumpa mwanamke, mwanamume hatoi haki za ndoa za mwanamke, mwanamume yuampiga mwanamke, mwanamume ni mlevi, mwanamume ni fasik, mwanamume ni jizi, mwanamume ni mvutaji unga, mwanamke akidai talaka lazima umpe mwanamke talaka yake, wala huna cha kudai. Kwa hiyo tumwambie huyu ndugu yetu kwamba akienda kwa kadhi akieleza ile kesi yake, kadhi akisha kuifahamu, na awe ni kadhi msomi, awe ni kadhi muelewa, akifahamu hii kesi, yeye kadhi ndiye atajua kwamba hapa mwanamke afaa kuregesha mahari ama mwanamke hafai kuregesha mahari. Maanake masala mengi yanayokuja, yanakuja masala ya khul'u. Khul'u ni mwanamke kununua talaka. Kwa hiyo si kila wakati mwanamke hununua talaka. Wakati wowote inapokuwa mwanamke ana haki ya kudai talaka yake kwa haya mambo tuliyoyataja, basi usitoe mahari hata shilingi moja usimpe. Nenda kwa kadhi, na kadhi atajua kesi vile ilivyo, atakupa talaka yako. Wallahu wa rasuluhu a'lam.